Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, karibu katika kipindi maalum kutoka kwao ZBS, Zanzibar Bureau of Standards, taasisi ya viwango Zanzibar. Mimi jina langu naitwa Naima Zuberi na leo hapa studio niko na Hafsa Ali Slim ambaye ni mkurugenzi uandaaji wa viwango, pamoja naye Rubea Othman Rubea ambaye ni mkuu wa viwango vya kihandisi. Tuko nao hapa usiku huu wa leo kwa ajili ya kuweza kuzungumzia utaratibu wa uandaaji wa viwango. Lakini kabla hatujaanza kuizungumzia mada yetu hii, nianzie kwako hapo Bi Hafsa, tufahamishe kwanza kwa uchache kidogo kazi hasa za ZBS.
Asante sana ndugu mtangazaji. Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2011 ambayo ni majukumu makuu. La kwanza ni uandaaji wa viwango, ya pili ni kuthibitisha hivyo viwango aidha kwa kutumia maeneo ya kucertify bidhaa ambayo ni kuthibitisha bidhaa na kutoa certificate, na pia ukaguzi wa bidhaa katika maeneo ambayo yanaingia bidhaa hizo, pamoja na upimaji wa bidhaa, yaani kiwango kinapokuwa kimefuatwa, jinsi ya kukithibitisha kinapelekwa maabara kwa ajili ya kupimwa. Kwa hiyo hayo ni majukumu makuu ambayo yanafanywa na Taasisi ya Viwango Zanzibar.
Haya, sawa. Nirudi kwako Bwana Rubea hapo. Nafasi yako ni kwamba ni mkuu wa viwango vya kihandisi. Hivi kabla tujaingia kwenye mada, hivi ni viwango vya aina gani tunaposikia viwango vya kihandisi?
Asante sana ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji wa Zanzibar Cable. Tunaposema viwango vya kihandisi, ina maana kwamba ni viwango vinavyoandaliwa katika sekta ya uhandisi. Kwa mfano, kuna uhandisi mitambo, yani mechanical engineering, kuna uhandisi wa umeme na elektroniki, kuna uhandisi wa yani bidhaa za mawasiliano, mfano telecommunications, na bidhaa za magari.
Okay. Hafsa, tunaposikia viwango tunatakiwa tujue ni nini?
Tunaposema kiwango, kiwango ni kwanza ni nyaraka maalum ambayo nyaraka hiyo ndani yake inaeleza mahitaji ya ile bidhaa husika. Kila bidhaa inakuwa na kiwango chake ambacho mahitaji yale yanakuwa ndani ni yale ambayo yatakuja kuthibitishwa baadaye na kusahihisha kwamba bidhaa hiyo ipo katika kiwango husika. Kwa hiyo zile mahitaji yaliokuwemo kwenye kiwango ndio tunayotumia kwa ajili ya kuthibitisha bidhaa. Kwa hiyo ni nyaraka maalum ndani yake inaeleza mahitaji au zile requirements za bidhaa husika. Na sio bidhaa tu, bidhaa pamoja na huduma ambazo zinatolewa.
Tunaandaaje sasa hivi viwango?
Katika utaratibu wa uandaaji viwango kuna hatua tofauti. Hatua ya kwanza ni tunaita proposal stage, ambayo ina maana kwamba una propose kiwango, yani unapendekeza kiwango cha aina gani unachotaka kuandaa. Na hatua ya pili ni preparatory stage, ambayo ni matayarisho ya viwango. Na hatua inayofuata ni committee stage, unakuwa unaita wadau kwa ajili ya kujadili na kutoa mawazo juu ya kile kiwango unachokiandaa. Kwa kawaida unakuwa unaita wajumbe kutoka, yani ni watu wa kamati, lakini inakusanya wajumbe wa taasisi tofauti kwa ajili ya kujadili hicho kiwango. Na hatua inayofuata baada ya kutoka kwenye komiti, yani kamati za kitaalamu, ni hatua ya kwenye publication, yani public comments. Unakipeleka kiwango kwa ajili ya kupokea wadau kutoka kwa wajumbe, yani kutoka kwa maoni ya umma, unaitia katika mtandao au unawapelekea katika taasisi zinazohusika na kile kiwango unachokiandaa. Ikitoka hapo, kama hakuna comment ambayo ni substantial, yani ni muhimu, unaendelea na hatua ya kwenda kwenye board of directors, yani kwa ajili ya kufanya approval, ratifications. Kitoka kwenye board of director kinapelekwa kwa hatua inayofuata kupelekwa kwa waziri ambaye wa wizara husika, kwa mfano kama wizara yetu ya biashara. Ikitoka hapo kinakuwa kinatangaziwa katika gazeti la serikali.
Na baada ya hapo kuna notice ya miezi 2 kwa ajili ya kukitumia kile kiwango. Mpaka hapo ndio hatua hizo za uandaaji wa viwango.
Hiyo notice inakuwa ni ya kwako wewe ambaye ni mwandaaji.
Ni notice hiyo inatolewa na waziri husika kwamba kiwango hichi kimekuwa publish katika gazeti ya serikali, mnatakiwa nyote ambao mnaingiza bidhaa au mnazalisha ile bidhaa muweze kukitumia kile kiwango. Kinakuwa inaandikwa, yani ile inatolewa kwenye gazeti la serikali kwa maelezo ya waziri husika.
Aha. Nimeona kama kuna mlolongo mrefu sana katika kuandaa.
Kwa sababu kiwango ni si mlolongo mrefu, ni taratibu ambazo zinatumika hata katika taratibu za kimataifa. Kwa sababu kiwango ni document kama alivyoeleza hapo mkurugenzi kwamba lazima kijumuishe watu wote husika na kinakwenda kutumika katika jamii, na kama kinatumika katika jamii lazima kipite taratibu hizo kuhakikisha kwamba kila mmoja ameshiriki katika uandaaji wa viwango.
Na pengine haikwazi labda kwa wale ambao wanahitaji kufanyiwa hivyo viwango kabla ya kupewa hiyo certificate, haichukui muda na nini kwa hizo taratibu?
Kwa taratibu za kimataifa ndio best practice, lakini inachukua muda kidogo, inakwaza. Pengine kuna mtu anataka kuzalisha bidhaa kwa hiyo anaona kinachukua muda, lakini hata hivyo huwa tunafanya utaratibu ambao kuhakikisha kwamba ile bidhaa yake inakuwa tunamtestia japo kwa nini tunaita kwa parameter, yani kwa parameter nyingine kama kiwango kile kinachukua muda.
Okay, haya. Tayari mpaka hapo mtazamaji bila shaka utakuwa uko pamoja sasa na sisi, umeshaifahamu ZBS, kazi zake na pia umeshafahamu kile ambacho tunachokizungumzia leo ambao ni utaratibu wa uandaaji wa viwango. Tumeshafahamu hapa pia kwamba viwango ni nini na namna hivyo ambavyo viwango vinavyoandaliwa. Bi Hafsa, umuhimu sasa wa hivi viwango ni nini? Umuhimu wake ni nini?
Na asante sana. Hivi viwango tunavyoviandaa, labda nianze kwa kusema ni kuvitaja aina gani ya viwango ambavyo vilivyokuwepo. Tuna viwango ambavyo vinahusika kwenye masuala ya chakula, na kwenye chakula huku ndani yake vimegawanyika. Kwa mfano labda kuna viwango vya matunda, kuna viwango labda vya spice, kuna viwango vya mafuta ya kupikia. Kwa hiyo vimegawanyika vingi katika eneo hilo. Na pia kwenye mfano labda masuala ya kemikali, kwenye chemical tuna viwango ambavyo vinahusika na masuala ya kemikali. Kwa mfano tuna hizi masuala ya hizi toothpaste au toothbrush, sabuni, hizi zote zinaingia kwenye masuala ya kemikali, ambayo pia ndani katika kemikali hiyo tunazo hizi reagents au hizi acid zinazotumika, reagents zinazotumika kwenye maskuli, kwenye laboratory zile zote zinaingia kwenye masuala ya chemical, pamoja na masuala ya nguo na ngozi, nayo pia kwa sasa yapo katika eneo la chemical, pia nayo yanakuwa yanatumika. Na pia tuna maeneo ya uhandisi kama mwenzangu alivyosema hapa, kuna masuala ya umeme, kuna masuala ya vitu vya ujenzi, kuna masuala ya mazingira pia tunao watu ambao wanaandaa viwango vya mazingira, na pia tuna viwango vya huduma. Kuna mtu ambaye anaandaa viwango vya huduma. Sasa ukiangalia mtiririko wote huu, kila kimoja kinakuwa kina umuhimu wake katika yale matumizi yake. Kwa mfano labda kwenye masuala ya chakula, chakula kinapelekea madhara, yani kina umuhimu tofauti ambao umuhimu huo, kwa mfano labda mtu anaitumia kile chakula, afya yake kwanza. Afya yake atakuwa na uhakika kwamba anapotumia yani bidhaa ambayo ipo katika kiwango, kwa hiyo afya yake ana uhakika nayo, tofauti na kusema kwamba unatumia bidhaa lakini huna uhakika nayo. Kwa hiyo inaweza kukuletea madhara ambayo wewe mwenyewe baadaye ukajuta kwa nini umetumia kile kitu. Kwa hiyo wa kwanza ni afya ya yule mtumiaji. Tukienda kwenye masuala ya chemical, kwenye chemical kuna watu ambao wanatumia labda hizi cream wanapaka, au kuna mfano labda ndio hizi toothpaste ambayo tunasema mtu anatumia kila siku. Kwa hiyo endapo zitakuwa zina madhara yoyote, maana yake yule mtu anayetumia, kwa mfano labda muhimu wake kwamba atakuwa na uhakika wa ile afya yake, labda ngozi yake itakuwa iko imara au kile anachokihitaji, kwa sababu unapozungumza ubora, Ubora maanake kupata kila kitu ambacho unahitaji. Umetumia krimu kwa ajili ya kusafisha labda ngozi yako, kwa hiyo ile itakuwa inatumika kwa ile kazi ambayo ya kusafisha ile ngozi yako. Kwa mfano labda kwenye majengo tutakuwa na uhakika wa majengo yetu, kwa sababu kwa mfano labda saruji iliyotumika pale, nondo zilizotumika pale zipo katika viwango. Kwa hiyo utakuwa una uhakika wa lile jengo. Kwa mfano labda ikitokezea mtetemeko au kitu chochote, maanake utakuwa una uhakika kwamba lile jengo lako lipo katika salama. Kwa hiyo ni kategori tofauti. Hata magari ambayo tunatumia, tunaona magari yanaweza yakaja, pengine magari yako mabovu au yana matatizo. Kwa hiyo unapokuja ikaletwa ZBS ikapimwa na ikaonekana iko salama, maana wewe mwenyewe hata mwendeshaji unakuwa una uhakika wa kile kitu ambacho umekinunua. Kama ni gari, basi una uhakika na ile gari ambayo umenunua.
Sawa, nibakie na wewe hapo hapo. Tumefahamu pia na aina ya bidhaa, asilimia kubwa ya vitu ambavyo vinavyotuzunguka kila siku na ambavyo vinatakiwa vifanyiwe viwango. Lakini hapa kidogo tu kwa uwepesi, tunafanyia pia mpaka bidhaa za nje, si ndio? Ambazo zinatoka nje kuingia Tanzania.
Ndio, mpaka bidhaa za nje.
Ehe. Zile tunazipataje? Ni kwamba ni duka kwa duka, kiwanda kwa kiwanda, ama ni kwamba anaingiza ndo anatakiwa alete bidhaa ifanyiwe uchunguzi?
Kikawaida, kwa mfano kama hivi viwango ambavyo tunavyoviandaa, anatakiwa kila mtu anayehusika na biashara, labda anahusika na uzalishaji, hata mtumiaji anatakiwa lazima awe anavijua na anajua kitu gani kinachohitajika. Kwa mfano mtu analeta bidhaa yake kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo anatakiwa kabla ya kwenda kuagiza ile bidhaa yake aje ZBS, kama anaagiza mchele aje anunue kiwango cha mchele, ende apeleke kule ambapo anapofanya uzalishaji, ili wakizalisha kile kitu wazalishe kwa mujibu wa kile kiwango ambacho tunachokihitaji. Na kama mtu labda anazalisha bidhaa yake hapa hapa, kwa hiyo kabla hajafanya uzalishaji anatakiwa kwanza achukue kiwango ZBS, aende akafanye uzalishaji kwa mujibu wa kile kiwango. Hiyo itamsaidia hata yeye mwenyewe au yule mfanyabiashara anayeleta bidhaa yake nchini, pia itakuwa inamsaidia kwa sababu umeshakuja na bidhaa yako mpaka hapa, sisi ikifika tu bandarini inapimwa, inachukuliwa inapelekwa maabara kwa ajili ya upimaji. Sasa inapoenda kupimwa kule, madhali mwanzo ulikuja kuchukua kiwango, ukampelekea yule mzalishaji akafanya kwa mujibu wa kile kiwango, basi una uhakika kwamba ile bidhaa yako itapasi kule maabara. Lakini sasa endapo hukuchukua, manake uwezekano wa kufeli unaweza kwa kuwepo. Kwa hiyo inapofeli, aidha sisi tunachokifanya ni kuangalia na option mbili. Option ya kwanza, ile bidhaa yako unatakiwa yote uirejeshe kule ulikoichukua kwa gharama zako mwenyewe mfanyabiashara, au iangamizwe hapa nchini. Kwa hiyo hiyo unaweza ukapata hasara. Kwa nini usije hujachukua kiwango mwanzo ukaenda ukapeleka kwenye biashara ili ukaepukana na vitu kama hivyo. Na hata mzalishaji wa hapa, manake tu wazalishaji wa hapa wanakuwa wanapewa certificate pamoja na ile alama ya ubora wanaotia kwenye bidhaa zao. Kwa ile
Ambayo ndio alama inakuwa ile ya ZBS pale.
inakuwepo mtu yaani akiiona tu ile alama anajua hichi kitu kimethibitishwa na kiko salama, yani kiko bora. Kwa hiyo kwa hapa mtu hatopewa ile alama mpaka ithibitishwe kwa mujibu wa kile kiwango. Sasa inawezekana kwa sababu kuna gharama ambazo utazipata unapopelekwa maabara kwenda kupimwa, inabidi sasa utoe gharama ili iende kupimwa. Sasa imepimwa mara ya kwanza, hukufuata kile kiwango, imefeli, inabidi sasa urejee tena testing ile ambayo wewe umefeli. Kwa hiyo ili kujiepusha na vyote hivyo, unatakiwa kabla hujafanya uzalishaji uje uchukue kile kiwango ili ufanye kwenye biashara. Na biashara zote ambazo zinazotuzunguka au bidhaa zote ambazo tulizokuwa nazo, basi zinatakiwa ziwekwe kiwango chake na kitumike. Na tukiwa kwa mfano labda kuna bidhaa fulani hatuna sisi kama ZBS, basi sio kikwazo cha kusema kwamba ile bidhaa isithibitishwe ubora wake. Itathibitishwa kwa sababu huu uandaji wa viwango sio kama unaanza kwetu sisi tu au upo kwetu sisi. Maana kuna ngazi tofauti za uandaji wa viwango. Kuna viwango vinavyoandaliwa kitaifa, kwa mfano labda kama ZBS au TBS kwa upande wa Tanzania bara, Kenya wanaandaa viwango vya Kenya vya KEBS. Sasa kuna na level ya regional. Kwenye regional kwa mfano labda nchi za East Africa zote kuna jumuiya ambayo inaandaa viwango kwa upande wa East Africa, kwa sababu biashara inavyofanywa haifanywi ndani tu labda kwenye nchi moja. Tunaweza tukatoa labda biashara yetu sisi hapa tukapeleka Kenya, ili kuepusha usumbufu kwa kufika kule Kenya unakutana na viwango vingine ambavyo wao wenyewe wameviseti. Kwa hiyo ndio kuna hizi jumuiya. Kwa jumuiya mnakubaliana kwa pamoja kwamba kiwango cha sukari Paramita zake ziwe hizi. Kwa hiyo utakapoenda kote kwenye East Africa, kile ndio kitakuwa kiwango husika ambacho kinatumika. Na sio katika regional kuna East Africa, pia kuna ARSO kwa upande wa Afrika nzima, kuna jumuiya shirika ambalo linaandaa viwango vya Afrika. Na katika level ya kimataifa pia kuna taasisi tofauti ambazo zinatumika katika kuandaa hivi viwango. Kwa mfano labda kwa upande wa chakula kuna Codex, wanaita Codex Alimentarius Commission, CAC, hao ndio wanahusika na uandaji wa viwango vya chakula kimataifa.
Okay.
Maanake unaweza ukatumia kiwango hicho na ukaenda popote ukawa uko safe.
Ukauza use.
Na pia kuna shirika jingine ambalo linaitwa ISO. Hawa na wao wanaandaa viwango vya kimataifa vya aina zote, labda kwa mfano labda kama za chakula, za kemikali, masuala ya huduma, masuala ya uhandisi, yani wao wanahusika na uandaji wa viwango vyote vinavyohusika kwenye uandaji wa viwango. Kwa hiyo kwa hatua zote hizi ambazo zinatumika, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwetu sisi au wale watumiaji wa hivi viwango, inakuwa ni rahisi kwa wao kufanya biashara sehemu zote ambazo zipo au zimezunguka katika eneo. Sasa sisi tunapoandaa hivi viwango tunakuwa, kwa sababu kwenye kuandaa viwango kama mwanzo ulivyosema ni time consuming, time inatumika kubwa kwenye uandaaji wa viwango na pia ni cost. Kwa sababu inabidi sasa lazima mfanye research. Kwa hiyo kwenye kufanya research inabidi mchukue muda mrefu, maana yake mka collect sample maeneo tofauti, mpeleke maabara zipimwe. Ndio ile ambayo tulisema mwanzo inachukua muda mrefu kwa sababu hizo zile hatua zile. Na sasa inabidi ili kuepusha yote hayo, na wenzetu washafanya kitu kile kile, kwa mfano labda katika level ya regional au ya kwenye international. Kwa sisi tunapoandaa kiwango tunakuwa hatuendi moja kwa moja kusema kwamba tunaanza mwanzo tena tuanze kufanya kila kitu. Tunaangalia, je, hichi kiwango kipo kwa wenzetu, kwa upande mwingine au katika regional nyingine. Kwa hiyo kama kipo kile kile tunachukua tunasema tuna kiasili. Maana yake tuna kiadopt kile kiwango husika. Kwa hiyo tunafuata zile taratibu zetu za ndani tunafanya, na mwisho kuna kwa kiwango ambacho kinatumika. Kwa hiyo hakuna labda kusema labda kuna kitu kipya ambacho kitu tunaanza kukifanya ambacho hakipo. Lakini possibility ya kusema kwamba kuna bidhaa nyingine, kwa mfano labda kama huku kwetu Zanzibar kuna bidhaa ambazo hazipo sehemu nyingi au pengine bado, kwa sababu wale kwa mfano kama regional East Africa au kwenye ARSO, nyewe nchi wanachama ndio mna propose standard gani iandaliwe kwenye level ile. Lakini sasa mnaweza mkasema mkapropose kule, lakini sasa uzuri mkawa mna draft zenu ambazo mnazo ambazo mnazisubmit kule kwa ajili ya kuwa harmonized katika maeneo hayo. Kwa mfano labda kama sisi huku tuna masuala ya mwani, labda hizo inakuwa hamna kwenye sehemu nyingine, au ubuyu hamna katika level nyingine. Kwa hiyo standard kama hizo sisi inabidi lazima zituchukue muda kuziandaa, kwa sababu inabidi sasa tuzianze from the scratch, mwanzo pale tunaanza kuzifanyia kazi, na tunapozifanyia kazi tunakuwa tuna kawaida tunakuwa tuna technical committee ya wataalamu tofauti ambao wanakuja wanaandaa vile viwango. Lakini kwa kazi kama hiyo mpya ambayo haijawahi kufanywa, inabidi tuna kitu tunaita working group. Working group tunakusanya wataalamu kutoka sehemu tofauti, kwa sababu mwisho wa siku ile document hatutumii sisi tu ZBS, inabidi tumie kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo inabidi tushirikishe wadau kutoka sehemu tofauti. Ndio kwenye hizo working group au hizo TC ndio utakuta tunachukua watu, kwa mfano watu wanahusika na food wote, wafanya biashara, wajasiriamali, tunawachukua tunawaweka pamoja, wanajadili kile kiwango, kwa sababu mwisho wa siku isije ikawa kiwango ndio source ya kufanya biashara ikawa ngumu. Kwa hiyo tunawashirikisha wale wao wenyewe ndio wanajua kama hili kweli linatekelezeka. Tukisema tunaweka moisture content 14, basi kwa upande wa Zanzibar yetu, wa hali ya hewa yetu, basi hii inawezekana. Kwa hiyo wanakubaliana na kukubaliana, mwisho ndio inaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kuna hivyo viwango vingine ambavyo tunavianza kuviandaa kwenye working group, wanafanya research, wanatafuta data, literature review, wanakuja na draft ambayo draft inakuja kufuata tena zile hatua nyingine kama zilivyo za kawaida.
Kwa kawaida mfanya biashara kwanza, ambaye maana tumeongea vitu vizuri, analipia gharama, eh?
Analipia gharama.
Mfanya biashara mwenyewe ndio yeye analipia ili biashara yake ndio iweze kufanyiwa huo utaratibu wa kupimwa hivyo viwango.
Mwenyewe analipia.
Kwa hiyo ndio ambaye anakuwa analipia. Lakini kwenye hili sasa ambalo kwa umelizungumzia hapo ni mgawanyiko huu wa hivi viwango ambavyo sisi tumekuwa tukiviandaa. Zaidi hasa ambao wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kuja kwetu ZBS ni hawa wa kawaida ama ni hao wafanyabiashara wakubwa?
Kwa kawaida wengi wanaojitokeza ni wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na wafanyabiashara wakubwa.
Wale ambao wanatumia, wanasema nini, wanatumia vifungio siku hizi.
Maanake kila kiwango lazima ufungashe, yaani ili ufikie kwenye kiwango lazima ile bidhaa yako uifungashe. Kwa hiyo wajasiriamali wanajitokeza kwa wingi, wafanyabiashara nao wanajitokeza wengi, lakini wale ambao wanaingiza bidhaa kutoka nje ya nchi, wale tunakuwa tuna ofisi yetu pale bandarini, wao ndo wanaangalia yale makontena yanayoingia. Kwa mfanyabiashara anatakiwa akiingiza tu biashara yake pale lazima iangaliwe. Kwa mfano wao wajasiriamali walikuwepo hapa wanakuja, wanapewa hichi kiwango, wanafanya utaratibu mwingine ili kuthibitisha zile bidhaa zao, kwa sababu wana changamoto ambazo wanazokutana nazo. Mfano wanaenda kwenye maonesho nchi nyingine tofauti. Wakifika kule kwenye hizi nchi nyingine, wenzao wanauza zaidi kuliko wao, na ukiangalia biashara zao au bidhaa zao ziko vizuri zaidi, sema kuna mambo tu mengine hawajakamilisha vizuri, au tuseme hawana ile alama ya ubora. Kwa hiyo mtu wenzetu wanajua umuhimu wa kuwa na hivi bidhaa zenye viwango. Kwa hiyo mtu akienda moja kwa moja anaangalia, hii hata kuthibitishwa haijathibitishwa, pengine ina matatizo. Kwa hiyo wanakuwa wanakutana na
Kwa anakula hasara mfanyabiashara sasa.
hapo sasa wao wenyewe wanajijua hilo, kwa hiyo wanakuwa wanakuja wanahitaji utaratibu, wanapewa utaratibu jinsi gani wa kupata hivyo viwango na pia kuthibitishwa bidhaa zao.
Haya, sawa. Kwako Bwana Rubea hapo tumesikiliza tayari umuhimu wa hivi viwango na namna bidhaa ambazo tumekuwa tukizifanyia viwango. Utaratibu wetu sisi ukoje kama ZBS kuhakikisha kwamba, japokuwa nimeongea hapa na Bi Hafsa amesema kwamba wafanyabiashara wenyewe ndio ambao huwa wanapeleka, ama muda mwingine nyinyi mnakuwa mnaenda bandarini, na watumiaji wa bidhaa tuko wengi, wafanyabiashara pia tuko wengi. Kwa namna gani tunahakikisha kwamba kila mfanyabiashara anatakiwa bidhaa yake ifanyiwe kiwango, ifanyiwe kiwango, tukijumlisha na hicho kitengo ambacho wewe pia upo katika hivyo viwango vya kihandisi?
Tunachofanya cha kwanza, kuna market surveillance ambayo hii kuna wakaguzi wetu pale ZBS huwa wanapita kwa kila sehemu ambayo madukani kuhakikisha kwamba hizo bidhaa ambazo zimeingizwa nchini, je, zina viwango? Na mfano kama wafanya biashara wakubwa vile vile huwa ZBS inatembelea katika magodown kuangalia, je, bado wanatumia viwango vya Zanzibar, na vile vile pia kuhakikisha kwamba bidhaa zote kwamba huwa zina viwango. ZBS kwa kila mwezi au kwa kila kipindi huwa inaandaa business forum kuwaita wafanyabiashara tofauti kwa ajili ya kuwasikiliza changamoto gani na ni bidhaa gani wanazoingiza, pia na kujua kwamba je, kuna viwango gani sisi hatuna na viwango gani ambavyo vipo lakini imekuwa kwamba utekelezaji wake ni mgumu, au viwango vipo lakini wafanyabiashara hawezi kuvitekeleza, na huwa tunatumia mbinu hiyo kwa ajili ya kuhakikisha nini viwango wanavitumia. Vile vile kuandaa vipindi kama hivi kwa ajili ya kushajihisha wafanyabiashara kuweza kutumia viwango ambavyo vinaandaliwa na ZBS.
Umezungumzia hapo kwamba kuna viwango ambavyo mfanyabiashara anakuwa anashindwa kuvimudu?
Yaani nakusudia kama kuna kiwango ambacho kama alivyosema hapa director kwamba ikionekana kwamba kuna paramita fulani, mara nyingi hizi ni nini ya viwanda au makampuni sana, mara nyingi wanaozalisha. Sasa ikionekana kama kuna paramita ambayo ni vigumu kwao kuifikia, kwa hiyo ndio huwa tunafanya review ya viwango ili kuhakikisha kwamba tunashajihisha soko la Zanzibar, ambayo kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu wawe na comply na zile standard ambazo zimeandaliwa.
Kuifikia. Tukimaliza kufanya viwango Bi Hafsa, tayari mfanyabiashara bidhaa yake imeshafanyiwa kiwango na nini, ameruhusiwa, ameondoka nayo. Na huwa mna swala la muda kwamba hiki kiwango ambacho kipo kwenye hii bidhaa kitadumu kwa muda huu, huwa tunarudi kufuatilia kwamba kweli bidhaa hii mwisho wake kutumika ni hapa, ama hilo sio jukumu lenu nyinyi?
Kwa mfano labda mtu ameleta tuseme labda mafuta ya kupakaa, then haya mafuta tumepima sisi ZBS, tumethibitisha kiwango, bidhaa ingie sokoni. Ni kiwango ambacho ni kitadumu tu hata akitumia bidhaa miaka yote, ama kuna muda unafika kwamba kwa tulipofikia hii tena hii bidhaa haina kiwango?
Unajua kuna aina mbili za bidhaa ambazo tunazo nazo. Kuna zile bidhaa ambazo zinazalishwa hapa hapa Zanzibar na kuna zile bidhaa nyingine ambazo zinakuja nje ya nchi. Sasa kwa zile zinazokuja nje ya nchi inakuwa kila zikiingia pale bandarini zinapimwa na kuangaliwa. Kwa hiyo kwa zile zinakuwa kwa sababu kuna kitu ki expire date. Ikifika expire date maana yake hicho kitu kimemaliza muda wake. Na hairuhusiwi bidhaa kuingia labda imebaki miezi mitatu mpaka ku expire, kwa sababu hakuna uhakika kwamba ile bidhaa ndani ya miezi mitatu itakuwa imemaliza sokoni. Kwa hiyo inakuwa hairuhusiwi, inashauriwa yani mtu akija na bidhaa yake kwa kuna time frame kubwa ambayo anaweza kaingiza ikafika mpaka ku expire. Lakini amekuja na bidhaa ile kwa sababu kwenye standard kuna kitu tunasema lazima mtu kwenye labeling, kwenye standard kuna packaging na labeling, kila standard. Kwa hiyo packaging ufanye package ambayo haitoleta madhara kwenye ile bidhaa pamoja na kulabel vile ambazo zinahitajika. Kwa mfano unatakiwa ulabel bidhaa hii ni bidhaa gani, matumizi yake ni nini, na ingredient ulizotumia pale ni zipi, na expire date pamoja na manufacturing date ni ipi, pamoja na address ya ile sehemu ambayo umefanya uzalishaji. Kuna na kitu tunaita batch number. Kwa hiyo batch number hii inapoingia pale bandarini, maanake batch number tunasema ni mfano uzalishaji huu ni wa pamoja. Kwa mfano kama kwenye kiwanda tuseme tarehe 6 mwezi wa 4 2022, tuseme time saa 3 kamili asubuhi ndio mtu amefanya uzalishaji huu hapa kwa pamoja. Kwa hiyo ile tunaita batch number 1. Akifanya tena siku kama ni siku ile ile au siku ya pili au baada ya miezi mingapi, kwa hiyo ile anaipa jina nyingine, batch namba nyingine. Kwa hiyo zinapoingia bandarini pale zinarekodiwa hizi batch number, zimepimwa maabara, zinajulikana batch number fulani zimepimwa na hizi zimekidhi viwango. Kwa hiyo zinapoenda madukani maana yake zimefikia, yani zimefikia kiwango. Na zinapokuwa zimefikia kiwango maana yake hatusemi kwamba ndio tushamaliza tena sisi tuziache tu ziendelee, kwa sababu unajua wafanyabiashara pengine kuna mambo wamefanya au pengine kuna uchakachuaji umeendelea. Kwa kama mwenzangu alivyosema, amesema kuna market surveillance ambayo tunakuwa tunatembelea kwenye maduka au kwenye ghala, tunaenda kuangalia ile bidhaa yake kweli bado ipo kwa vile ambavyo tulivyoithibitisha sisi mwanzo. Hiyo kwa hiyo tunaenda kuthibitisha. Na kwa njia nyingine ya pili ambayo ni ya wazalishaji wa hapa hapa, kama ni wafanyabiashara wakubwa au wazalishaji, hawa ni wale ambao tunasema wanapewa mark, alama ya ubora ya ZBS. Kwa hiyo hawa kwa kiutaratibu hasa ilivyo wanakuwa wanapewa alama ya ubora wa kutumia kwa mwaka mzima. Lakini sasa huwezi kusema mtu umempa alama ya ubora atumia na kila siku anafanya uzalishaji, sio? Inawezekana pengine mwanzo siku ile mimi mlivyoenda kukagua amefanya vizuri, lakini baadaye sasa ikaja ikawa amebadilisha ile uzalishaji wake. Kwa hiyo pia tunakuwa tunaenda kwenye maghala, tunaenda masokoni, tunanunua sample kwenda kuipima kuhakikisha bado kweli ame maintain yale tuliokuwa tumekubaliana naye pale mwanzo tulipompa ile alama ubora. Kwa hiyo kila baada ya muda, labda baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6, tunakuwa tunapitia kwenda kuangalia. Baada ya miezi 6 tunaenda kule kule kiwandani kuhakikisha. Lakini hizi baada ya muda fulani, labda miezi mitatu au mingapi, tunakuwa tunapita masokoni kwenda kuangalia. Kwa hiyo inakuwa tuna process za kupitia kuangalia. Sio kama mtu unajua mtu ukimwachia tu tofauti na kwa unampitia kila siku kwenda kumwangalia. Na kwenye viwango hivi viwango tunavyotumia, kwa mfano kama sisi tunaandaa kiwango cha sabuni. Kwa hiyo kile kiwango cha sabuni kinachokuwepo, kiwango kinakuwa hakibadiliki kwa muda fulani, lakini sio kama ni siku zote, kwa sababu kiwango kinaangalia sayansi ambayo ilikuwepo. Na kama tunavyojua teknolojia inabadilika tofauti. Hapo mwanzo zamani kuna vitu tulikuwa hatuna, kuna vitu teknolojia ilikuwa haipo, lakini kila ukienda mbele teknolojia inatanuka na ina mambo yanabadilika. Kwa hiyo na hizi standard nazo zinatakiwa ziwe zinaendana na ile teknolojia yenyewe iliyokuwepo. Kwa hiyo tunapokuwa na kiwango labda cha kama hiyo sabuni au labda hizo krimu ambazo zinazoingia, kwa hiyo kiwango chake kile kinatakiwa kiwe reviewed ikipitia kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo tumeandaa kiwango kinatumika ndani ya miaka 5, hakijaleta tatizo lolote. Kwa hiyo inapofika baada ya miaka 5 tunakiangalia, je, kunahitaji kuwa reviewed? Tuna review kuangalia na changes ambazo zinatokea katika kidunia. Lakini inawezekana pengine kuna tatizo limetokezea katikati. Kwa hiyo tunaweza tukafanya amendment, aidha tunaweza tukafanya amendment au tunaweza tuka review kabla yule muda wenyewe kutokana na ile sensitive issue yenyewe ambayo imetokezea.
Okay, sawa.
Kwa sababu sisi ndio waandaaji wa hivi viwango na nimeelewa hapa vizuri somo, na mtazamaji bila shaka na yeye anatufuatilia sasa kupitia ZCTV katika kipindi hiki maalum na ZBS, bila shaka na yeye anapata uelewa pia, elimu inamfikia. Na kabla sijarudi kwako Bwana Rubea hapa, wakati ulipokuwa ukitoa maelezo nilikuwa nakusikiliza kwa makini sana namna ambavyo bidhaa ambazo tunazozifanyia hizo, nimegundua kwamba tulikuwa pengine tunachanganya vitu. Jukumu lenu nyinyi kumbe sio kuangalia kwamba bidhaa tayari ime expire, si ndio? Ni kazi mbili tofauti hizo. Sisi tunabaki tunasimama kwenye viwango ZBS. Sasa hiyo kidogo nayo ilikuwa inaleta unajua ukakasi. Kwa hiyo kadri ulivyokuwa unazidi kuongea ndo nilikuwa ninapata kujua. Kwa hiyo jukumu la kukagua kwamba hii bidhaa sasa imekwisha muda wake, haitakiwi tena kuwepo dukani, hivyo ni vitu viwili tofauti na nyinyi.
Tofauti.
Nyinyi hilo sio jukumu lenu.
Sisi inachotakiwa kwamba lazima uiweke kwenye ile bidhaa yako, uandike. Kwa hiyo mamlaka nyingine ikija ikiangalia, yani inaangalia kwamba ile tayari imesha expire au haija expire bado.
Ile. Oho.
Kwa hiyo lazima uiweke.
Okay, sawa. Bwana Rubea hapo tumepata huku ufafanuzi vizuri. Maeneo ambayo umeyataja mwanzo ni maeneo kidogo naweza kusema ni makubwa kidogo, kwa sababu tumesema ni viwango vya kihandisi. Ulishawahi kukutana kweli na katika hivi viwango vya kihandisi, mtu akaja pale na swala lake kama ambavyo kwa vitu ambavyo unavifanyia viwango, alafu kikawa hakitakiwi kabisa aidha kwenda mashine hiyo, labda kwa mfano labda kwenda kutumika ama kwenda kuuzwa, ilishawahi kutokea?
Ilishawahi kutokezea
Kwa hiyo ikitokea nayo mnazuia isitumike, yani kwa
kwamba ameleta isitumike.
Kwa hiyo kwa maeneo ambayo uliokuwa umeyataja haya ya kihandisi, mtu pengine labda ana mashine, pengine labda imemgharimu takriban mabilioni ya pesa, wewe unaikataa kabisa.
Tunavyosema hapo naomba mtangazaji,
Tuweke sawa kidogo. Haya, sawa.
yani kwa bidhaa, kwa mfano bidhaa za saruji, bidhaa za vifaa vya umeme, swichi na bidhaa za matairi ya gari ya. Ilishawahi kutokezea na tukavipiga marufuku na vikawa disposal. Kwa mfano kama kuna waya za umeme na hata switch socket hizi.
Oh. Na hii ni changamoto. Sasa sijui ni changamoto.
Sasa hapa ndo pale mwanzo tuliposema mtu aje achukue kiwango mwanzo kabla hajaleta bidhaa yake.
Kabla hajaleta maanake nilikuwa nataka nikupige.
Ajue kinachohitajika ni kipi. Kwa sababu anapokuja kaleta ndo hayo sasa anaanza kuja kumkuta.
Ndio.
Kwa mfano labda unaambiwa uirejeshe ulipotoka kwa gharama zako mwenyewe.
Ndio hiyo ambalo swali nilikuwa nataka hapa nikutwange. Mtu kashaagiza hizo uzuri binafsi hapa ameniwahi. Kwa sababu nilikuwa nataka kujua kwamba mimi nishaagiza mzigo wangu. Nishakuletea wewe uniangalizie viwango. Leo je kuniambia kwamba bwana huu waya wako sijui soketi yako inabidi mzigo urudi unapotoka. Lakini huwa ishakutokezea?
Imeshawahi kutokezea. Kwa mfano labda kuna pipi za watoto zimekuja zime expire inabidi sasa zimeangamizwa. Imewahi kutokezea kama hivyo waya za umeme wanasema zimekuja. Imewahi kutokezea matairi mengi sana kwa sababu matairi unatakiwa uangalie matairi yana expire date yale.
Ndio.
Unatakiwa uangalie, je, hili tairi limesha expire au huwezi kununua tairi ambayo mwakani lina expire. Matumizi yako wewe pengine sio yani kipindi hichi. Pengine utatumia baada ya miezi 6, yameingizwa yatatumika, mtu kaja kununua baada ya miezi 6. Kwa yale matairi tukiona kwamba yasha expire au kuna matairi mengine ambayo hayatumiki kwetu kwenye sehemu za joto, watu wanaleta tu, yani kwa vile hamna chochote ama mtu anakuwa anaangalia analeta tu. Kwa hiyo unakuta sasa matairi yanaletwa huku kwenye joto wakati wenyewe wataalamu wameyatengeneza yatumike kwenye sehemu za baridi.
Sehemu za baridi.
Ndio mara moja yanakuwa yanaharibika. Labda na zile kashata zake nazo zinatakiwa ziwe hazijaharibika kwa sababu unajua huku tunaletewa matairi ambayo ni used. Kwa yale matairi used inabidi sasa tuyaangalie kila moja, tulipitie tuliangalie. Kwa hiyo tuna kiwango ambacho kinahusika na masuala ya kuangalia hizi. Kwa hiyo yalikuja matairi yakawa hayafai, matairi sio kutumika hapa, mengine yasha expire. Kwa hiyo inabidi sasa tuya dispose. Sasa kama kesi kama hii hapo ya matairi, una dispose vipi? Inakuja ni challenge sasa. Kwa sababu ukisema unayapiga moto unaharibu mazingira. Ukisema unayafukia unaharibu kwenye ardhi. Inabidi sasa tunafanyaje? Inabidi mtu arejeshe alipochukua.
Sio kama tu, sisi sasa kimetengenezwa huko wenyewe hawakitaki, wametuletea huku tena sisi huku tuje tufanye kama dump. Hilo ndo hatulitaki, tunamwambia mtu arejeshe kule kule alipochukua.
Na huwa kwa faida ya ambao wanaotuangalia sasa hivi, huwa inatokea kwamba watu wanarejesha bidhaa kweli zilipotoka, then baadaye wanarudisha tena kwenu, ama ndo mtu akishaona tena ushamvuruga hapo tena mzigo, ndo tunaenda kule tunapoendaga, tunamimina tunatia moto.
Challenge hizo zipo, lakini tutakabiliana nazo. Kwa mfano labda kumetokezea yani mafuta ya vilainishi ya gari hizi zimekuja hayapo kwenye viwango, kwa yule tumemsimamia mpaka ameondoka na meli hapa, amerejesha kule alipotoka.
Mm. Okay.
Kwa pia imewahi kutokezea.
Mhm.
Na mkiwa na vigezo, mfano labda test result mnazo ambazo zinaonyesha kweli bidhaa imefeli. Hata mtu akienda popote inabidi sasa wewe unaonyesha huyu amefeli bidhaa yake hii, na ikiletwa itakuwa na matatizo, itapelekea labda magari kuharibika ovyo, tena kila siku mtu anapeleka gari garage.
Mm.
Kwa hiyo inatokezea, lakini tumehakikisha kwamba yule mtu amerejesha ile bidhaa yake kule ilipotoka.
Mhm. Mhm. Sawa. Bi Hafsa, wewe ni mkurugenzi uandaaji wa viwango, lakini pia Bwana Rubea hapo ni mkuu wa viwango vya kihandisi. Swali ambalo nataka kuuliza inabidi nimuulize Bi Hafsa,
Yeah.
lakini kwa sababu ndo wote tunafanya kazi kwa pamoja, tunashabiana hapo kwa pamoja.
Ndio.
Ni kwa sababu pia wakati tunazungumzia hapa tumezungumzia pia baadhi ya changamoto ambazo Bi Hafsa amesema pia huwa mnakabiliana nazo. Pengine tuna muda maalum ambao sisi ZBS tumejiwekea kwa ajili ya kutoka sasa kwenda kuzungumza na hawa wafanyabiashara kama ambavyo tumefanya, tumekuja hapa Zanzibar Cable tunazungumza nao leo. Kwa huko nje, ili tuepukane na hizi changamoto, pengine mtu kuagiza mzigo kabla ya kwenda kufanyiwa hivyo viwango na vitu kama hivyo, huwa tunatoka kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao, kuwaandaa kabla, ili kuepusha hizi changamoto.
Kwa kweli kwa kutoka kwa kuwafuata nje hatuja kwa sasa hivi kwa upande wetu sisi hatujafanya, labda kuna kitengo kingine, ila sisi tunachokifanya huwa tunawaita wadau tofauti kwa ajili ya kuwaeleza juu ya changamoto ya kutokuleta bidhaa ambayo zilizokuwa ni substandard, yani viwango viko havikufikia viwango.
Mm. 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 Mm.
Huwa tunaandaa mikutano tofauti na hao wafanyabiashara.
Mhm. Ah.
Labda niongezee hapo. Unajua sisi idara yetu ni ya uandaaji wa viwango, na viwango tunavyoviandaa vinakuwa ni kuna aina mbili za viwango.
Mm.
Kuna viwango vya lazima, kuna viwango vya hiari.
Mm.
Lakini ukiangalia viwango vya bidhaa almost vyote ni vya lazima. Kwa hiyo tuliposema pale waziri anatangaza kwenye gazeti la serikali, anatangaza kama viwango hivi ni vya lazima. Kwa hiyo pale tu atakapotangaza kama hivi viwango ni vya lazima, maanake kila bidhaa itakayoingia nchini lazima iwe imefuata kiwango hicho.
Mm.
Sasa kwenye idara nyingine ambayo inahusika na usimamizi sasa wa hivyo viwango, wana kawaida ya kuweka mikutano kila mwaka Unguja na Pemba.
Okay.
Wanaita wafanyabiashara, japo kwa tukio saa nyingine unakuwa kidogo hauko vizuri, lakini wanakuja, wanapewa elimu, wanafahamishwa kuhusiana na masuala haya ya viwango.
Mm.
Na kama mfano labda kwenye sehemu nyingine hao watu wanahusika na uhusiano wanawatembelea hawa wajasiriamali au wafanyabiashara kwenye maeneo yao. Kama juzi ukiangalia tu kwenye vyombo vya habari, DG, mkurugenzi mkuu wa taasisi, alienda kutembelea kwenye baadhi ya viwanda kuangalia yani jinsi gani wanavyoendelea. Hata bodi ya wakurugenzi yetu ya taasisi nayo inatembelea kwenye hivi kuangalia kama kweli wanahakikisha kwamba unafuata hivi viwango. Kwa hiyo yani kila siku tunawafikia hawa watu. Kwa mfano kama sisi tunaandaa viwango sasa hivi tuna vipeperushi maalum tunatoa kwa kila bidhaa kwamba tumeandaa kiwango fulani, yani kuwajulisha watu. Tukimaliza kuandaa vile viwango tunavipublish kwenye website yetu kuonyesha kwa sasa hivi tuna viwango gani tulivyo kwa tayari vishafanywa kazi vinatakiwa vitumike. Kwa hiyo tuna njia tofauti ambazo tunafikia hao wadau kuwajulisha ili kuondosha hizi changamoto ambazo wanaweza kukabiliana nazo.
Mm. Kwa muda mwingine ni sisi wafanyabiashara tu wenyewe tuna kaubishi fulani kwa kuweza
Wafanyabiashara kawaida wana ubishi.
Basi poleni kwa hilo.
Asante.
Mtazamaji wa ZCTV, kama ndo kwanza unaungana nasi, hiki ni kipindi maalum ZC pamoja na ZBS ambao ni Zanzibar Bureau of Standard, ambao ni taasisi ya viwango Zanzibar. Na hapa niko na Bi Hafsa Ali Slim ambaye ni mkurugenzi uandaaji wa viwango, lakini pia niko na Bwana Othman Rubea ambaye ni mkuu wa viwango vya kihandisi. Kilicholeta hapa, mada ambayo tunazungumzia hapa leo ni utaratibu wa uandaaji wa viwango, ndio mada ambayo tunazungumzia hapa leo. Lakini pia umeona nimekuwa najaribu pia kuuliza maswali katika hali ya kawaida, yaani sikutaka kuuliza yale maswali ambayo ni magumu sana yalokaa kitaalamu zaidi. Nimejaribu kuweka maswali ambayo ndio vitu ambavyo tunavyoishi navyo huko katika mazingira, na ndio lengo ambalo limewafanya wao ZBS wawepo hapa ili sisi sote tuweze kupata elimu. Tuache huo ukaubishi kaubishi kidogo, ambako pia hapa Bi Hafsa amekiri tukiitwa kwa ajili ya kuweza kupewa elimu, basi tunatakiwa tuhudhurie, twende huko kwa ajili ya kuweza kupata elimu. Hakuna kitu kizuri kama kufanya biashara yako ama kuuza bidhaa yako ambayo tayari ipo kwenye kiwango, kwenye kiwango. Lakini sijajua ni nini katika hawa wafanyabiashara, lakini nimeona asilimia kubwa ambao wamekuwa watu wenu wa kufanya nao kazi wa karibu ni wajasiriamali, hususan wakina mama. Pilipili, sijui majani ya chai, sijui zile spice, ndo tumeona wao wamekuwa ni wadau wenu wa karibu zaidi, tofauti na wengine. Na kuna wengine wanazalisha bidhaa kubwa kubwa, lakini wamekuwa sio wadau wenu kwa ukaribu zaidi. Kwa nini kumekuwa kuna huo tofauti hapo?
Labda nielezee yani utofauti kwamba fanya kwa kawaida sasa hivi ZBS imeanzisha programu ya kuwasaidia wajasiriamali ambayo kwa mwaka huu imeanza na wajasiriamali 10 ambao watano ni kutoka Pemba, watano kutoka Zanzibar, ili kuhakikishia kwamba hao wajasiriamali inawalea jinsi ya utengenezaji wa bidhaa kufikia viwango, ili kuhakikisha nao kwamba wanaingia katika masoko ya kuuza bidhaa zao.
Okay. Okay. Kwa hiyo maana
Labda niongezee na hapo pia. Unajua kama mwanzo nilivyosema kwenye kuandaa hivi viwango tunakuwa tunashirikisha hawa wadau kutoka sehemu tofauti.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia wafanyabiashara wanaenda kuchukua bidhaa nje, kwa hiyo zile bidhaa zinajulikana tofauti na wajasiriamali.
Okay.
Wajasiriamali wanaibuka na bidhaa zao mpya sasa hivi, wanakuja na bidhaa tofauti tofauti, labda hii imefanywa hivi, kuna achari ya hii, kuna achari sijui, yani vitu tofauti, mpaka kuna unga, labda unga wa mashelisheli upo. Sasa vitu kama hivi na sasa sisi ndo tu concentrate navyo, kwa sababu lengo letu ni hawa watu wetu wanaotumia hizi bidhaa. Ni watu gani? Ni watu wa hapa ambao wanatumia na hizi bidhaa zinazozalishwa, na lazima wale wazalishwe kwenye viwango. Kwa hiyo utaona labda tunajikita huku kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kuna standard nyingi ambazo zishafanywa kwenye level nyingine, ni kuzichukua na kuziadopt tu tukazifanya kwamba Zanzibar zitumike. Lakini sasa kuna hivi bidhaa nyingine ambazo wajasiriamali wanaibuka nazo, hizi nazo tunazifanyaje? Inabidi sasa tuzianze kuzifanyia kazi sisi wenyewe kama ZBS ili kuhakikisha kwamba na wao wanakuwa na viwango ambao hata ukipeleka nje ya nchi maanake wana uwezo wa kuuza zile bidhaa zao kiurahisi. Japokuwa ukienda kwenye nchi nyingine nao kwenye nchi wanakuwa na matakwa yao. Lakini sasa tofauti na kwamba sasa hivi tunapoelekea, yani dunia inatakiwa iwe na one standard, yani standard ni moja, lakini unajua tena nchi ni kubwa, kwa hiyo kwa kufikia huko inabidi ichukue muda. Kwa hiyo tunajikita kwenye labda mfano East Africa, tunajikita kwenye Afrika kuwa na hivi viwango.
Ndio.
Kwa hiyo wajasiriamali inabidi lazima tuwe nao karibu ili kuangalia kwamba hizi bidhaa zao nazo hatuziachi nyuma, tukisema kwamba wao tusiwaandalie kiwango, yani sio na bidhaa zao sio na kiwango. Kwa hiyo wao tunakuwa tunao karibu, na wakija kuchukua alama ya bora inabidi lazima kuwepo kiwango ambacho kinathibitisha bidhaa yao. Anapewa alama ya ubora kuonyesha kwamba amethibitishiwa kiwango chake, amethibitishiwa bidhaa yake kwa kiwango cha Zanzibar. Lakini hakuna kiwango cha Zanzibar, maanake yeye anapewa, kuna maneno anapewa yanaandikwa TPC, Tested Product Certification. Maanake ile amethibitishwa ile bidhaa yake, lakini sio kwa kutumia kiwango cha Zanzibar, imetumika sehemu nyingine. Kwa hiyo ili kuepusha hiyo, mtu bora apate ile alama ya ubora awe nayo pale, ile peke yake ukiweka tu pale inampa mtu confidence kwamba bidhaa yangu ipo katika viwango. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe nao wajasiriamali, tujue bidhaa zao mpya wanazoibuka nazo, tuandalie hivi viwango ambavyo vitawasaidia wao.
Nyinyi ambao mnaoandaa hivi viwango kama mada yetu ambavyo unavyosema hapo, utaratibu wa uandaaji wa viwango ndio ambao pia tunahusika na kutoa certificate, eh?
Ni tofauti.
Nyinyi hamhusiki, eh?
Ni
Basi haya sawa. Acha hiyo. Ndio maana sikutaka kuogelea huko, acha tu tuishie hapo. Lakini tunataka kwenda mapumziko, mtazamaji, kama ambavyo tunavyojua kazi na dawa, tunakwenda mapumziko, afu tukirejea hapa tutaendelea na mambo mengine ambapo tutakuja kuangalia sasa madhara ya kutotumia hivi viwango. Natumai tutakuja pia kupata elimu kutokana na hapo pia. Ofisi mpya tushahamia, eh?
Bado.
Bado.
Basi sasa tuende mapumziko mafupi mtazamaji, tukirejea tutaendelea kuja kuangalia madhara ya kutotumia viwango.
وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان.
Ramadhan Karim. Ramadhan Karim.
Sawa, tumerejea mtazamaji mara baada ya mapumziko hayo kidogo, na tuje tumalizie sasa kwa kuangalia haya madhara ya kutotumia viwango. Hapa naamini yoyote kati yenu anaweza akaogelea kwenye hili. Utaogelea Bi Hafsa ama Kaka Rubea pale?
Acha mimi nitasema.
Alafu na mimi nitaongezea kidogo.
Haya basi sawa. Haya.
Sasa madhara ambayo yanaweza kupatikana katika kutumia bidhaa ambazo hazipo katika viwango, nitaenda kule kule kwenye zile maeneo ambayo tunayo. Kwa mfano labda kwenye maeneo ya majengo tumetumia labda saruji haipo katika viwango, tumetumia nondo haipo katika viwango, au tumetumia zege labda haipo katika kiwango. Kwa hiyo pale moja kwa moja inaweza katuletea, unakuta kama mfano labda kuna majumba mengine yanaanguka. Kwa wenzetu kwa Tanzania bara iliwahi kutokezea kuna jengo limejengwa limetumia vitu ambavyo havina viwango limeanguka. Kwa hiyo ile ni madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokezea. Kwa mfano kwenye masuala ya chemical, unakuta mtu katumia cream kababuka ngozi au imemletea madhara pengine katoka kama mapele au kitu chochote imemharibu ile ngozi yake ya asili mwenyewe aliyokuwa nayo. Kwa hiyo hayo ni madhara ambayo pia tunaweza tukapata. Kwenye masuala ya chakula, kwenye chakula pia tuna madhara tofauti ambayo unaweza ukapata mtu labda akapata matatizo ya maradhi, akapata maradhi kama sasa hivi tunavyoona makensa ni mengi kwa sababu bidhaa zilikuwa zinatumika tu zozote. Bidhaa pengine huko nje watu hawazitaki tena, mtu mfanyabiashara anaenda anapata kwa bei ya chini kabisa, anachukua anatuletea huku. Kwa anapotuletea ndio unaona labda masuala ya makensa yametokezea, yana athiri. Kwa hiyo maradhi makubwa makubwa kama hayo yanaweza yakatokezea. Labda nimwachie mwenzangu anaweza kaongezea kwenye masuala ya umeme na vingine.
Haya, jazie.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika upande wa kutotumia bidhaa ambazo ni substandard zina madhara za aina tofauti, ikiwemo kwanza, kwa mfano kutumia waya ambazo zinasababisha kuungua kwa majengo, kupelekea milipuko. Hata vile vile kwa upande wa uchumi ambao kwamba kama tunavyojua, ili kuweza kufanya biashara kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni lazima zifikie kiwango. Kwa hiyo kama wewe unazalisha bidhaa yako na haifikii kiwango, pia ni miongoni mwa madhara ya kutokupeleka bidhaa yako ambayo itasababisha uchumi wa nchi kuwa chini, na vile vile kupelekea Competition ya market, kwamba utashindwa kufanya kukompiti na wenzako ambao kama kwa mfano ndani ya nchi au nje ya nchi, ambayo itapelekea ni madhara kwako mwenyewe binafsi na vile vile kupelekea hata madhara kwa taifa kwa jumla kutokufikia kiuchumi.
Okay. Kama tuna wito, tuwape wito kutokana na kitengo chenu hiki cha uandaaji wa viwango katika yote ambayo tumezungumza, na kama kuna wito wote ambao unahitaji kuutoa, nafasi ndio hiyo.
Wito wetu labda kwa wafanyabiashara tunataka ushirikiano wao katika hizi process zote za uandaaji wa viwango, sababu mwisho wa siku wao ndio watakao kuja kuvitumia vile viwango. Kwa hiyo aidha mfano labda mtu hakupata nafasi ya kuwepo katika hizi kamati za kitaalamu, lakini kuna hii tulisema stage nyingine ambayo tunasema public comment. Kwenye public comment hata ukiingia sasa hivi kwenye website yetu utakuta standard nyingi tumeziweka watu wadau watoe comment zao. Kwa hiyo tunawashauri kwamba wao wanapitia kwenye website mara kwa mara ili kuangalia kama kuna standard yoyote ambayo iliyopo wao wameona labda vile ilivyokuwepo haiko sawa, inatakiwa hivyo, lakini watupe na ushahidi wa kisayansi. Kwa sababu unapotoa labda na unapopendekeza, napendekeza kwamba moisture content isiwe 13 iwe 14, basi utoe ushahidi wako wa kisayansi kwa nini sio 13 iwe 14. Kwa hiyo wito wangu kwamba watupe ushirikiano wao, hivi viwango tunavyoviandaa tunaviandaa kwa ajili ya maslahi ya Zanzibar nzima.
Bwana Rubea, kwa kumalizia naye katika
Mimi kwa wito wangu kwamba nawaambia wafanyabiashara kwamba watumie viwango vya Zanzibar, na mfanyabiashara yote ambaye anataka kuagiza bidhaa kutoka nje basi aje ZBS kwa ajili ya kupata kiwango. Na vile vile wito wangu kwa wafanyabiashara, huwa tunaandaa makongamano, semina, mikutano tofauti, lakini wanaohudhuria ni wachache. Kwa hiyo ninapokuja mwaliko kama huu wahudhurie ili kuweza kufikisha maoni yao kwa kupitia mikutano hiyo. Asante.
Haya, sawa, asanteni sana kwa kuja. Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, kilikuwa ni kipindi maalum na ZBS, Zanzibar Bureau of Standard, Taasisi ya Viwango Zanzibar, ambako studio leo nilikuwa na Hafsa Ali Slim, yeye ni mkurugenzi uandaaji wa viwango, pamoja na Rubea Othman Rubea ambaye yeye ni mkuu wa viwango vya kihandisi. Kubwa tumepata kufahamu pia kuhusiana na kazi za ZBS na pia tumepata kufahamu utaratibu wa uandaaji wa viwango. Mimi jina langu naitwa Naima Zuberi. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa na sisi, na wewe mfanyabiashara ambaye pia kwa namna moja ama nyingine kuna elimu kubwa sana ambayo umeipata, na wewe ambaye pia unatarajia pia kuwa mfanyabiashara kuna elimu ambayo pia hapo umeweza kuipata. Kama pia ni mjasiriamali kuna elimu kubwa sana hapo naamini ambayo umeweza kuipata. Huu ndio mwanzo, ZBS wameanza, watakuja hapa na mambo mengine mengi ambayo wao ndio wamekuwa wana ama ambayo wao wanayafanyia kazi. Mimi nikutakie tu Ramadhan Mubarak.
يا مرحبا بك يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان،
يا مرحبا بك يا رمضان، يا مرحبا بك يا
Zanzibar Cable Television tunawatakia Ramadhan Karim.
رجونا الكريم بمحض امتنان، رجونا الكريم بمحض امتنان، يجود علينا.